فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mfano nimewekwa katika biashara kumuuzia mtu biashara yake na bidhaa yake hiyo ikawa gharama ya kuuza ni shilingi 500,000 mathalan, lakini nikawa nikiuza naongeza na gharama nyingine juu kwa kujipatia maslahi yangu mwenyewe, mfano nikaongeza shilingi 50,000 juu ya bei alionipa yule mmiliki wa bidhaa anayeuza. Je, kufanya hivyo ni sawa? Aljawab: la yajuzu fi'lu dhalika lianna ma yaf'aluhu al-insanu min hadhihi al-mu'amala qad yuqi'u wala raib yuqi'u fi ad-darari wal-gharari. Jawabu ni kwamba haifai kufanya hivyo, na bila shaka kufanya hivyo kunapelekea kuitia biashara hiyo katika sifa ya kudanganya na kutia madhara, kwa sababu bidhaa idha irtafa'a au irtafa'at qimatu as-sil'ati fa inna dhalika al-irtifa' qad yusabbibu qillata iqbali al-mushtarin fataksudu at-tijara. Huenda ikatokezea kwamba kule kuwa biashara ile au bidhaa ile bei imekuwa juu, inaweza kusababisha kupungua kuja kwa wateja kwa sababu ya gharama ya bidhaa hiyo kuwa juu, na hii itamdhuru yule ambaye ni mwenye bidhaa, mwenye biashara, sababu ya kukosa wateja wa kutosha, na pia vile vile itawadhuru wanunuzi sababu watanunua bidhaa kwa gharama iliyo juu kuliko kawaida. Kwa madhara kwa pande mbili zote, hiyo haijuzu. Na vile vile al-aslu fi al-istikhlafi fi al-a'mali al-amana, ay annaha amanun wa dhamanun, amanatun wa dhamanun. Na vile vile asili ni kwamba kuwekwa katika usimamizi wa mambo au kazi, majukumu, hiyo ni dhamana na amana. Kwa hivyo lazima atekeleze mtu amana kama alivyokubaliana na yule ambaye kamwekeza kwake amana hiyo kuisimamia, na hiyo ni khiana, kufanya hivyo haikubaliki. Wallahu ta'ala alam.